Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa katika kipengele chake cha mwisho cha dondoo za habari zisomwazo na mimi Asia Humudi. Ungana nami hapa mwanzo mpaka tutakapofikia tamati. Na tukianza na dondoo za habari kitaifa, naibu waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Hamadi Hassani Chande amesema katika kurahisisha biashara kati ya Tanzania na Zambia na kuondoa changamoto ya msongamano wa magari katika kituo cha Tunduma, serikali inaendelea kuchambua na kutathmini taratibu zilizopo ili kuona kama kuna uwezekano wa kuongeza kituo cha forodha. Amesema hayo akiwa anajibu swali la mbunge wa Momba Mheshimiwa Condester Michel Sichwale aliyetaka kujua wakati ambao serikali itaongeza geti jingine ndani ya jimbo la Momba kutokana na geti la Tunduma kuzidiwa katika kutoa huduma huko bungeni. Na tukienda na habari za kimataifa, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, Adamu Abdelmalwa, ametoa wito wa msaada wa haraka wa kimataifa wakati baa la njaa likitishia maisha ya maelfu wa watu nchini Somalia. Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya Umoja wa mjini New York, Abdelmalwa amesema Somalia iko hatarini kukumbwa na baa la njaa linaloweza kusababisha vifo vya maelfu ya watu, na ameongeza kuwa tangu mwanzo wa mwaka huu hali ya ukame nchini Somalia imekuwa mbaya zaidi na kwa sasa inakaribia kuwa janga kubwa. Na tukimalizia na dondoo za michezo na burudani, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameitaka timu ya soka ya walemavu yani Tembo Warriors kutumia mechi za maandalizi ya mbalimbali za Ulaya kujinoa ili kushinda kombe hilo na kulirejesha nchini. Na Chelsea imemwambia mshambuliaji wao Mbelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 29 anaweza kujiunga tena na Inter Milan kwa mkataba wa mkopo iwapo malipo ni sahihi kwa klabu hiyo ya Premier League. Na mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya dondoo za habari kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Asia Humudi. Ungana nami katika vipindi vingine vinavyoendelea hapa Mlimani Asubuhi.
Ni matumaini yangu u mzima wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Utakuwa nami Grace Emmanuel, karibu. Mkononi mwangu nina gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu katika ukurasa wa mbele ni mtifuano jina la hifadhi ya Chato. Lakini pia mbunge ahoji mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu jina na bodaboda nao waitaka heshima kama mamachinga. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 4. Lakini pia moto wa gesi ulivyowachukua uhai watu watano wa familia moja. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 3. Siku 6 za moto bunge na serikali. Habari hiyo ni ukurasa wa 2. Lakini pia simulizi ya mlemavu wa macho alivyopata PhD yake ni ukurasa wa 3. Lakini pia JK ashangaa kurejea uchifu na ukabila nchini. Tukiachilia mbali gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti mkononi ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wasiopata chanjo ya korona walazwa. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia ruzuku ya mafuta bilioni 100 sasa kila mwezi. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Kampuni zisizopeleka taarifa serikalini kikangoni. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Tanzania kufunika kwa trilioni 13 za equity. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Sambamba na hilo, Majaliwa atoa siku 5 pikipiki ziwafikie maofisa ugani. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 2. Samia ataja mikakati mitatu kukabiliana na uhaba wa ardhi. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 3. Tukiachilia mbali katika gazeti la Habari Leo Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika gazeti hili Ni utapeli wa upatu wa waliza wengi. Habari hiyo ni katika ukurasa wa pili. Maambukizi mapya ya uviko 19 kuongezeka. Habari hiyo ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia mwalimu mazoezi mbaloni akidaiwa kunajisi wanafunzi. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 7. Majaliwa atoa siku 3 pikipiki 5 ziwafikie maafisa ugani. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia Samia aueni zaidi, bei ya petroli inakuja. Habari hiyo ni katika ukurasa wa pili. Tukiachilia mbali katika gazeti la Nipashe, gazeti mkononi ni Mwanaspoti. Habari kuu katika gazeti hili ni Simba ya nasa fundi mwingine. Habari hii utaikuta katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Yanga Azizi kiuso kwa uso. Habari hiyo ni katika ukurasa wa pili. Lakini Mbisa au kubali muziki wa Diarra. Habari hiyo utaikuta katika gazeti la Mwanaspoti. Tukiachilia mbali kurasa za mbele za magazeti haya, habari za nyuma, tukianza na gazeti la Mwanaspoti ni Jeuri Pesa. Habari hiyo zaidi utaikuta katika gazeti hili la Mwanaspoti. Nikiachilia mbali gazeti la Mwanaspoti, ni gazeti la Mwananchi linasema FIFA kutumia maroboti kata. Habari hiyo utaikuta katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia Boko na Kagere wazua mvutano Simba. Habari hiyo ni katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiachilia mbali gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, kocha mpya ainuka Simba. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 21. Lakini pia Zuchu kuiachia Jaro mwezi huu. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 22. Tembo Warriors wamshukuru Samia. Habari hiyo ni katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia Dr. Mwinyi aipongeza Serengeti. Undani wa habari hiyo ni katika gazeti la Habari Leo. Na tukimalizia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba yawabakisha Mzamiru na Onyango. Habari hiyo ni katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Algeria yaitaja Stars kwa Mkapa. Habari hiyo utaikuta katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Mlimani TV, sina la ziada. Ulikuwa nami Grace Emmanuel. Tafadhali salia na Mlimani TV, Jahara inafuata.